Mheshimiwa Waislamu na mgeni wetu rasmi, huu mwezi mtukufu ni mwezi wa neema, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa upendo, ni mwezi ambao kila Muislamu duniani anamcha Mwenyezi Mungu, lakini imani kubwa katika imani zetu katika nguzo tano za Uislamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu benki yetu imekuwa na utamaduni miaka yote kama benki ya kizalendo kufuturisha Waislamu sehemu mbalimbali nchini. Na mwaka huu tumefanya futari nyingi katika mikoa mbalimbali ya Zanzibar, Tanga, Mwanza, mikoa mbalimbali. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kipekee kwa sababu nilipenda nishiriki futari zote zile, lakini nilikuwa na jukumu lingine la kitaifa, sikuweza kuwepo. Kwa kuwepo wangu leo hii ni baraka na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa neema. Na nafarijika sana kuona kwamba Waislamu wengi ambao ni wateja wetu, ndugu zetu, mmeitikia mwaliko wetu wa iftari ya leo. Wanasema shughuli ni watu, na tungeandaa iftari wasinge kuwepo ndugu zetu kama nyinyi, isingekuwa inaswihi kama tulivyotarajia. Lakini tunafahamu hata Mwenyezi Mungu alitueleza katika vitabu vyetu kwamba funga ni moja ya nguzo muhimu katika Uislamu. Lakini unapofunga ni mwezi wa kumkutubia Mwenyezi Mungu, kukuendea kukupa neema, baraka. Kama madhambi yapo basi kupunguzia. Tunapoelekea mwisho huu wa mfungo wa Ramadhani, Waislamu wengi tunaendelea kukumbuka mawaidha mazuri ambayo tumekuwa tukiipata katika mwezi huu mtukufu kwa kutoka kwa mashehe wetu kuendelea kutenda mema siku zote. Na wanasema kabisa, peaneni upendo katika mwezi huu. Kwa kufanya futari hii ni sehemu ya kuonyesha upendo wetu kwenu, lakini upendo kwa benki yenu, kwa sababu benki hii imekuwepo. Mafanikio ya benki hii yanapatikana kwa sababu ya nyinyi Waislamu na Watanzania wengine wote nchini. Leo hii pamoja na kufanya iftari ya leo, tumeona kabisa ni mwezi wa upendo, lazima tuwapende hata wale wasiokuwa nacho. Kwa kuwa na watoto hawa ambao sisi ni walezi wao, sisi kwetu ni neema, na ndio maana leo hii tumetoa sadaka kidogo ili kuonyesha upendo wetu. Lakini zuri zaidi, hata nyinyi mliokuja leo mmeshiriki kutoa sadaka kidogo kwa kuchangia kile ulicho nacho, na tuna imani kabisa kitazifanya fungo zao zisiwe zaidi, lakini kitafanya siku hiyo ya funga zao iwe nzuri, na watasherehekea siku ya Eid al-Fitr kwa baraka, kwa bashasha, kwa furaha kubwa, kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu kama sisi wote. Na washukuruni sana. Alhamdulillah Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awape neema zaidi.
Ndugu zanguni, kwa uchache na kwa kuzingatia wakati, mimi pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana benki ya CRDB kwa kuandaa iftari hii kwa wateja wake na hasa wafungaji ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo hili ni jema ambalo linatuleta pamoja, ni jambo ambalo linaimarisha mahusiano yetu, linaimarisha utaifa wetu. Ni jambo jema sana ambalo CRDB benki wamelifanya leo. Na ukiangalia jambo lenyewe ni kubwa. Nilikuwa ninateta pale na DC kwamba katika iftari zote hii iftari ya CRDB imefunga kazi. Tunasema khitamuhu miskun. Ni mwezi 27 tumeumaliza, lakini maandalizi ya CRDB, na mimi nasema hivyo nikiwa na ushahidi, Mimi nyumbani kwangu nimeftari siku mbili tu, zilizobaki zote mialiko mpaka leo na kesho mpaka namaliza. Sijapata kuona iftari ambayo iko bomba imetokelezea kama hii ya CRDB. Nilikuwa namwambia mstahiki meya, ukiiga hii unakufa. Hii inaitwa iga ufe. Kwa hiyo Nsekela na timu yake wamefanya mambo makubwa, na hii inaonyesha uwezo na umakini na weledi wa benki ya CRDB ambayo mimi pia ni mteja wa CRDB.
Kwanza kuwapongeza na kuwashukuru CRDB kwa kutenga muda kwa ajili ya kufanya zoezi hili kubwa sana ambalo lina tafsiri kubwa kiimani, lakini lina tafsiri kubwa pia kijamii. Tafsiri kubwa kiimani kwa sababu kufuturisha ni sehemu ya ibada katika Ramadhani, lakini ni sehemu kubwa kijamii pia kwa maana ya kwamba watu wanakutana, wanaimarisha mahusiano na wanapata nafasi ya kutafakuri juu ya mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu ya Tanzania. CRDB Bank imekuwa miongoni mwa benki ambazo zinafanya vizuri katika kazi yake ambayo imesajiliwa kufanya, lakini imekuwa ni benki ambayo inachochea uchumi wetu katika biashara. Sisi kama serikali tunao furaha na faraja kuwa na benki kama hii, na hatujawahi kujutia kuwa na CRDB miongoni mwa mabenki yanayofanya kazi ndani ya nchi yetu. Tuchukue fursa hii kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri na namna ambavyo wanaendelea kujitanua katika utoaji wa huduma, lakini tuwashukuru kwa kutenga muda kwa ajili ya jambo hili kubwa na lenye thamani kubwa zaidi. Ndugu wananchi wenzangu, ndugu viongozi wa CRDB, nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kusema yafuatayo. Kwanza kabisa, kuguswa na namna ambavyo ubunifu umefanyika kurudisha katika jamii. Mara nyingi tumekuwa tukifuturu, tunamaliza kufuturu, tunaondoka, tunawaombea wale waliotufuturisha tu. Lakini this time tumefuturu, lakini tumepata nafasi ya kuwachangia mayatima. Tumefuturu na kutengeneza namna ambao kituo chao kitaendelea, na kwa hili tujipigie makofi, ni ubunifu ambao umeacha alama katika maisha ya watu wengine. Lakini pia mmepeleka furaha kwa watoto wao. Wanapoondoka leo, maisha hayatakuwa vile kama walivyoacha kituoni kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwapongeze sana CRDB pamoja na wale wote waliobuni jambo hili zuri na bora ambalo linaleta alama na furaha katika maisha ya watoto wetu. Lakini pia kama mnafahamu kwamba tunaelekea katika sherehe zaidi, kwa niaba ya serikali niwaambieni tu kwamba tunawahakikishieni ulinzi na usalama na mazingira bora ya sherehe katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na maeneo yote. Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, niwatoe mashaka kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimejiandaa vyema kabisa kuhakikisha kwamba sherehe za Idi na sherehe zingine zote zitakazofuata zitakuwa shwari katika mji wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia nichukue fursa hii kuwahakikishia wafanyabiashara kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ambapo amekuwa akieleza na kusisitiza mazingira ya kibiashara nchini yanaendelea kuimarika, yataendelea kuimarishwa, na kupitia CRDB na wadau wengine tutaendelea kuchochea uchumi wa nchi yetu ili mwisho wa siku kila Mtanzania aone fahari ya kuwa ndani ya nchi hii. Baada ya maelezo hayo, niwatakieni kila laheri katika maandalizi ya Idi, niwatakieni kila laheri katika shughuli na biashara zenu. Mungu atubariki sisi na wale waliotualika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.